Fresh. Bana, pisha mbele pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana, mbele mbele yao wanakwambia nzi akiingia kwenye chai tunakunywa naye. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimeanguka mpaka hapa bwana, Tabata Segerea, opposite na Sheli kuna duka kubwa la Azi Sportwear, wanauza vifaa vyote vya michezo, mipira six za aina zote, kali toleo mapya ambazo zimekuja, lakini jezi za aina zote ambazo unaziona zinapatikana hapa Azi Sportwear. Bwana, nipo na mwanadada ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika maigizo ya huko YouTube, bwana Aziza Actress. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo.
Mzima?
Yeah.
Uko poa?
Ndio.
Na mimi nimefurahi sana nimekutembelea dukani kwako. Kwanza hongera sana.
Asante na pia nashukuru.
Duka kubwa sana.
Uncle.
Kubwa, duka zuri.
Asante.
Mimi nataka nifahamu uliwezaje na thamani ya duka lako, mtaji wake labda shilingi ngapi? Kwa sababu kuna watu ambao wengi wanakutazama kama kioo, Aziza, ili uweze kuinspire vijana wengi ambao wako nyuma wanakutazama, kwa sababu tunaona kazi zenu sasa hivi zimeanza kulipa.
Niliwezaje? Yaani nilikuwa na idea tu, unajua kufanya kitu kimoja sio vizuri. Sio kwamba kila siku tu unategemea sanaa sanaa. Sometimes unakuwa na sehemu ya kujiwekeza, yani kama vile kujishikiza. Kwa hiyo mimi swala la kwamba sijui ilikuwa ni kiasi gani sijui, yani mimi nilijiwekeza tu kidogo kidogo basi nikafungua. Yani hata sasa hivi niambie ni kiasi gani cha pesa uliotumia, sijui, ila ni kwa sababu nawekeza na ninapouza na najua kwamba nimeingiza mzigo wa kiasi gani, yani hivyo. Lakini kwa ujumla ni hela ndogo tu, kila mtu anaweza akajitahidi akafanya.
Ngapi ngapi ya amna unaokumbuka haraka haraka, kwa sababu ulidunduliza, lakini si unaweza kusema milioni 4, milioni 5 ndo nikaanza na mtaji huo na nitazidi labda kuboresha zaidi.
Amna. Amna, amna, amna.
Amna amna ngapi za madafu?
Amna, hela kidogo tu. Kila mtu ana, yani unaweza mimi nidhani nikataja hela nikamuogopesha yule anayetaka kuanza. Kwa hiyo siwezi kutaja hela kwa sababu
Wewe ulioanza nayo.
Kidogo tu. Kikubwa uwe na kodi. Kikubwa kodi. Ukishalipia pango, ukajua pa mimi nataka niki nini? Unaanza tena 200,000. Si unaanza Jezi nini hata jezi 20 nini unavutia watu, marafiki wakikusapoti nini?
Kidogo.
Hivyo.
Mimi nataka nifahamu wewe ni mtu ambaye upo kwenye maigizo, kwenye burudani huko. Ilikuwaje sasa ukafikiria kufanya biashara ya kuuza vifaa vya michezo kiujumla?
Kwa sababu walonizunguka wengi, marafiki zangu wengi wacheza mpira, marafiki zangu wengi, yani mimi na marafiki wengi wa kiume. Kwa hiyo kuna kama sio mcheza mpira ataenda gym, kama sio gym ataenda mazoezi tu ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana nikaona nifungue duka la vifaa vya michezo. Yeah. Na kiukweli ukifanya kazi inayohusiana na wanaume, wanaume wana support sana. Hususan yani wanaume hawana roho ya kukunja kama wadada. Kwa sababu ningesema nifungue duka la kike, yani unajua wengi wanawake wengi tunakunjiana. Sasa mwanaume hana hizo pigo za kumkunjia mwanamke kwa sababu naweza nikaenda pale dukani nikamungisha jezi. Ukiniungisha jezi mimi nitanunua umeme, nitafanya nini? Yani ni kitu kikubwa, yani umenisupport pakubwa. Yani wanaume, yani mtu yote anataka kufanya biashara. Sana sana mimi yani mimi hata rafiki yangu hata Mary hivi unamuona biashara yake sasa hivi anafanya, anauza nguo za kiume, viatu vya kiume. Nilimwambia usidili na wanawake, deal na wakaka. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Umesema marafiki zako ni watoto wa kiume na umeamua kufanya biashara hii. Inalipa kwa kiwango gani? Na nani ambaye rafiki yako bwana unamkubali unasema da huyu bwana mimi ananisupport sana, kwa sababu nimeona viatu vikali ambavyo bila shaka wachezaji wa ligi kuu watakuwa wanakuja kujipatia hapa.
Wengi jamani. Sasa nikiweza kutaja moja.
Watatu bora, kuna watatu bora. Yaani wote ni wateja wako unaheshimu, lakini kuna wale the most wale.
Muhsin Malima. The best.
Muhsin Malima timu gani?
Alikuwa Dodoma, sasa hivi yuko nje. Yeah. Yaani ni mtu ambaye hata akiwa mbali. Nimekipenda hichi, naomba mdogo wangu atakuja kuchukua hapo. Niwekee. Yaani ni mtu ambaye hajai, mimi mwenyewe namsupport kwa sababu anauza perfume. Kwa hiyo unakuta akipost ambaye Muhsin nimekipenda hii, nimekipenda hii, kwa hiyo tunasapotiana. Ila yeye amezidi sasa kunisupport.
Huyo namba moja, namba mbili.
Ramadhani nani? Chambo, Rashid Chambo.
Rashid Chambo KMC.
Tepsi Evans. Tena Tepsi Tena anatakiwa awe wa kwanza
Evans Scott.
Sababu gani?
Kitoka Malima, yani kitoka Tepsi anafuata Malima. Tepsi ana vijana wake Morogoro, ana matimu Morogoro. Kwa hiyo Tepsi anakuja kukusanya vitu vya wateja ya yani wa vijana
Wale kids.
Anakusanya hapa. Nataka hichi, nataka hichi. Kwa hiyo ananisupport kwa asilimia kubwa sana.
Okay. Kwa hao wachezaji labda wa timu kubwa ambao tumewazoea Simba, Yanga, nani ambaye ameshawahi kuja kukuunga mkono?
Simba, Yanga, Kibwana Shomari. Kwa Simba, Awesu Awesu, Al Salim, Komeina.
Komein kipa wa Yanga.
Yes. Wengi wananisapoti wengi.
Mimi nataka bwana uniambie ulianzaje wewe katika tasnia hii ya uigizaji? Tunakuona ni mtu ambaye unafanya vizuri kwenye maigizo kule YouTube, na uko na kina Steve Mweusi na Ndaro, ni moja kati ya wadada ambao unafanya vizuri sana Aziza. Ulianzaje mpaka kukuta hapo kufika hapo ulipo?
Yaani mimi nilikuwa napenda kuigiza toka nikiwa mdogo. Yaani toka nikiwa shule nilikuwa napenda kuigiza. Kwa hiyo baadaye nikahamiaga Arusha mjini kwa dada yangu, nikawa naenda kwenye vikundi vya sanaa, nimeigiza sana, nimeigiza sana. Kwa hiyo nikakutana na kina Nyuki, Nyuki TV. Nikaigiza nao, baadaye nikaja nikapata ujauzito.
No, watu wakakuwahi.
Nilipopata ujauzito nikatulia kwanza nyumbani, nijifungue, nilee mwanangu. Kurudi nikarudi upya kwa Steve, sikurudi tena kwa Nyuki. Kwa Steve, Steve aliniona kutokana na kazi zangu za kwa Nyuki. Kwa hiyo akaniona kule,
Nyuki ni Arusha.
Arusha, ila sasa hivi amehamia Dar.
Akakuona pale Steve. Baada ya kukuchukua sasa, aliona kitu gani ambapo kwako aliona una kitu gani special? Kwa sababu tumeona tangu akuchukue ni moja kati ya wadada ambao wamekuja kufanya vizuri sana. Na mpaka sasa hivi tunaona wadada wengi sana, lakini wewe ukitokea Aziza watu wanasema
Amna, ameona tu yani kwenye sanaa sio labda kwamba mtu unajua kuigiza sana. Yani kikubwa heshima. Yaani ukiwa hata hujui kuigiza, ukawa na nidhamu tu, heshima yako inakubeba wewe. Yes. So ile pale mtu unakuwa yani ukijiona mzuri basi mi mzuri, kwani nikienda sehemu fulani watanichukua. Steve anakuja mademu wakali pale na hamna hata anayeshoboka naye. Ila ni kwamba ni ukiwa na nidhamu tu kila mtu unaweza ukaishi naye hivyo tu.
Mimi nataka uniambie katika kazi yako ya uigizaji, career yako ya uigizaji, ni kiasi gani cha pesa kubwa kabisa uliwahi kuingiza mwenyewe ukashangaa ukaza kumbe hii fani sasa natakiwa niichukue serious?
Ilikuwa shilingi ngapi? Ilikuwa milioni 4 kwa yani kumkupuo.
Kwa mkupuo. Hapo nne ume.
Kwa hiyo hivyo vingine ni hivyo vidogo vidogo mnapokea kwa mwezi laki 5 hivyo hivyo.
Na pale huwa mnalipwaje sasa Steve? Maana si ndo bosi wenu anawalipa kwa mwezi?
Tunalipwa kwa mwezi na kila mtu na mshahara wake, inategemea na kazi unayofanya. Kwa sababu mimi kipindi kile nilivyokuwa naigiza mamangu kichaa, mamangu kichaa nilikuwa natumia nguvu nyingi sana. Afu unajua kuigiza kichaa wakati wewe sio kichaa inakuwa ni ngumu. Ila sasa nilitumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo aliniongeza mshahara, ni kutokana na kazi unayofanya.
Kumbe kutokana na character ndio ambayo kazi inakuwa ngumu. Sasa ukiwekwa labda kwenye zile za romantic zile inakuwaje? Za mapenzi mapenzi.
Ile unapata raha wewe, haiwezi kuongeza hela.
Ile unapata raha.
Si vitu vya kawaida hivyo jamani. Wewe ufanye. Wewe ufanye.
Vile mama mtu ba mtu.
Hivyo vya kawaida. Yaani ni la kawaida hiyo, lakini sio kipo labda si ni mchawi, mganga unateseka huko jela au si nini au kama za fighting hivi yani. Yaani
Ukipewa kama za kupigana pigana, kwa hiyo unabidi uende kufanya kazi ya mazoezi gym nini ujiweke fit.
Gym ya nini? Sasa hivi wanapigana kina Peter Msechu. Gym ya nini? Wewe ni mtu si mnasukumana sukumana tu au kuna kingine? Labda kama unataka kuigiza series, yani serious ndo haya mambo ya gym. Sasa si comedian, support comedian nini sasa?
Ndaro na Steve Mweusi, nani pale katika maisha tu ya kawaida, yani hawezi kuwa serious? Yani yule mtu kikaa naye, yani kwamba mko kwenye jambo serious lakini hawezi kuwa serious.
Kimsingi.
Umewakumbuka sana inabidi ucheke.
Hamna ambaye hawezi kuwa serious Ndaro.
Yaani Nenda kwenye jambo la serious.
Ah, haiwezi kuwa serious. Steve ukitaka kumjua yuko serious anaongea vitu visivyoeleweka. Ndio ukishamwona amepanic ndio unajua yuko serious. Lakini anaweza kaongea kitu mkajuta mmecheka afu na yuko serious.
Kwa bosi ishawahi kutokea bwana kama jambo aliende, kwa sababu lazima yeye ni kiongozi, kuna jambo alijaenda sawa. Hasa especially nyinyi kwenu wadada. Unajua wadada kuna ile moods, umefikia tu location mtu anasema bwana leo sijisikii kuongea na mtu. Si unajua mnazo hizo eh? Inakotokea hali kama hiyo kugombana, kwa inakuwaje katika location hivi? Yani bwana unasema labda umefika, leo sijisikii tu kuongea na Meli. Au umemjibu yeye akaona akanijibu kidharau.
Hiyo ipo. Na ujisikii kuongea na Meli hapa ni wapi? Yaani mmekuja wapi? Ujisikii kuongea na Meli. Tena Steve ana ile pale anaangalia sasa leo fulani na fulani hawaongei. Mnapewa sini moja ya ushoga. Mtaongea muongei. Mtaongea, mtapiga mikono, mtacheka, mkitoka hapo kila mtu na mia yake, lakini hapo mnaongea. Yaani pale mnaongea, yani kwa lazima, na kitu kinatoka kizuri kabisa na ionekane kabisa kwamba mimi mwenyewe pale kazini kuna kipindi tulikuwa tuongee, yani hatusemeshani labda fulani asemeshana na huyu hivi nini, sio mambo ya kike. Lakini ukipewa scene inabidi uperform kama mnaongea na mkitoka pale kila mtu na maisha yake.
Na watu hawajui na watu wanaburudika kabisa.
Yaani pale ni kama mtu na mume wake tu, mgeni akija unajikaza.
Mimi nataka nifahamu changamoto gani ambazo umeshawahi kukutana nazo ukafikiria kukata tamaa. Maana mpaka leo tunakokuona tunakuhesabu ni mtu ambaye umefanikiwa sana kwenye sanaa yako. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao umefanikiwa hata umeweza kufanya biashara. Maanake umepata faida kutokana na kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Changamoto gani ambayo ulikutana nayo ukasema hii ningeweza hata kuachana na hichi kitu?
Changamoto ni nyingi.
Tatu.
Hususan kwa swala la sanaa changamoto ni nyingi. Kwa hiyo kwa mfano unataka kuziweka wazi, jamani ni nyingi afu zinakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwamba nilipitia huku, nilipitia huku.
Tatu tu yani ambazo Kuna watu ambao wanakutazama pale kama role model.
Kuna watu wanahitaji kama mimi.
Kioo chao.
Sasa nikiwaambia nilipitia changamoto
Anajikaza, anapambana.
Eh.
Tatu tu ambazo wewe una hizi kweli katika ambazo zile nilikutana nazo. Hizi ni baraka.
Jamani. Mimi changamoto zangu ni nyingi, siwezi kuongelea hata moja.
Wewe ongelea tu.
Siwezi.
Kwa nini? Zinakukumbusha mbali?
Ehe.
Unatamani kulia?
Eh.
Moja ambayo ulikutana nayo Aziza. Kwa heshima ya watu ambao wanakutizama pale, wanatamani kuwa kama wewe.
Bwana, niulize swali lingine. Hilo hapo nishaliongelea sana kwenye interview kibao, yani changamoto.
Basi mimi nataka nifahamu sasa hivi wewe ni kati ya wanawake ambao unaigiza vizuri sana, mrembo. Vipi usumbufu? Maanake sasa hivi kuna wale mashefa amekaa nini YouTube yanaangalia sana, bando alikatiki muda wote. Usumbufu vipi?
Kujitambua. Kwa sababu huwezi kusema eti kwamba mimi sitongozwi, na huwezi kusema eti kwamba mimi sitongozwi, mimi niko hivi hivi, uongo. Kwa sababu mimi tu akaunti yangu ya Instagram labda nimwambie, labda kwa mfano nina mpenzi, nikamwambia mpenzi wangu angalia akaunti yangu hii hapa. Haiwezi kufika hata watu watano ameshaanza kunipiga vibao. Kwa sababu unakuta hey, jamani huko Insta mambo ni yani unajua wanaume
Wanatuma sana request.
Wanaume nyinyi mmeambiwa tamaa afu wanaume mna ile mambo ya kuambizana. Wanaume waliotuzunguka sisi. Kwa mfano wewe Dede hapo kuja kunitongoza mimi nikakukubali. Baadaye ukafanya na mimi unayafanya uridhishe moyo wako ukaondoka. Unaenda kumwambia mwenzio, bwana yule pale maji mara moja tu yule pale kitonga tu wewe nenda. Sasa unakuta unakaa unakaa siku mbili unakuta rafiki yake fulani kakudm.
Ni bless tu mimi umenielewa.
Huyu si shemeji huyu. Kumbe shemeji kaenda kumwaga sifa za shemeji, yule pale kitonga tu anataka afanywe hivi hivi nini, anaelewa. Kwa hiyo unakuta marafiki Mimi akija rafiki wa bwana wangu kunitongoza amenikosa.
Anakuja kujaribu bahati yake.
Ehe, kwa sababu wameambizana, mnaambizana nini? Kwa hiyo changamoto ni nyingi umo. Kwa kutongozwa tu. Kama na mwanamke asiotongozwa bwana, labda sema labda sio mwanamke. Yaani wanaume nyie mjogi mzuri mbaya kipofu nini wote mnapita. Kwa nini vichaa amezaa? Si kwa sababu mnahangaika.
Mimi hapo hapo nataka nikupe mfano. Kwa mfano wewe bwana amekuja mume wako nyumbani.
Kafika pale mfano sasa.
Mume sina kwanza.
Kafika mme wako ana simu yake. Sawa? Umechukua simu yake, umekutana na message kutoka kwa mke mwenzio, lakini wewe humjui. Inasema bwana, mme wangu wewe, naomba umpe mke mkubwa hapo. Milioni 5 nimekuingiza milioni 5. Milioni 3 umpe bi mdogo ongeze kwenye biashara yake. Alafu milioni 2 uchukue. Wewe kitu gani ambacho akiamka mume wako utamwambia?
Cha kwanza mimi sishikagi simu ya mwanaume. Yaani hata kama ananiangalia.
Ndio mfano sasa yani
Subiri nikueleweshe kwanza cha kwanza. Labda hiyo message anionyeshe, mimi sishiki simu yako. Si yani kwanza yani kitu
labda alikupa simu bwana, hiyo chukua, unani utaniingizia nini hapo?
Aha, mimi kwenye mahusiano yangu kitakachonitoa mimi labda matatizo yangu, tu wivu wangu au matatizo tu kugombana gombana naye, lakini sio tu kwamba nimekuta sio nimemfumania. Labda nimuone hivi live, sishiki simu ya mwanaume. Na kitu kama hicho ni vitu yani labda apate mzungu, ila wa Tanzania eti mpe bi mdogo milioni 3 labda kina milioni 2, kwa mwanaume gani? Kwa mwanaume gani?
Watu wapo.
Ai, kwa mwanaume gani sasa inategemea na mwanaume.
Watu wanalelewa, hujasikia watu wanalelewa.
Mwanaume yupi sasa?
Si hawa kama sisi.
Na wewe yako wewe milioni 5 mwanamke akupe unataka nini? Anataka Wapi?
Baba yao.
Uongo bwana. Uongo, huo ni uongo bwana.
Bwana mtazamaji, nipo na Aziza, mmoja kati ya waigizaji bora ambao wanafanya vizuri sana kwenye YouTube. Kama ukiangalia kule YouTube bwana, akiwa anaigiza na kina Steve Mweusi akina Ndaro, lakini hapa tuko dukani kwake Aziz Sportwear, jirani kabisa na sheli ya Tabata Segerea hii. Kama hujakata kona kwenda Segerea stendi, hapa kuna sheli opposite ndo kuna duka lake Aziz Sportwear. Aziza, sasa bwana, wewe ni star, ni mtu maarufu unajulikana bwana. Kuna sisi huku kwenye football tunaita kuna tetesi, lakini kwenu huko unasema bwana kuna zile za ndani kabisa. Bwana watu wanasema bwana Aziza aya anatoka na mchezaji superstar kutoka Simba Sports Club. Kuna mchezaji mmoja ambaye unatoka naye na wameenda mbali zaidi bwana, wanasema bwana hata duka ambalo unamiliki ni yeye ndiye ambaye amekufungulia. Mi nataka nisikie kutoka kwako, ni kweli una mpenzi au mchumba wako kutoka Simba kwanza?
Umenishtua.
Umestuka sana.
Mchumba kutoka Simba. We katika hizo fununu si tetesi ulizozisikia wewe una uhakika gani?
Mimi sina uhakika. Mimi si ndo nauliza.
Una asilimia ngapi toka ulivyosikia?
Mimi nimesikia kama almost watu wawili watatu.
Wow.
Na Aziza ana date na mchezaji mmoja kutoka Simba kwenye nafasi za katikati kwenda mbele.
Waongo. Waongo.
Wao date na mchezaji kutoka Simba.
Ikitokea nitakwambia. Kwani yako mimi na wewe tunafichana?
Tufichane.
Waongo.
Lakini upo kwenye mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano ndio.
Mahusiano ni na mchezaji ama ni mtu tu wa kawaida?
Bwana yako niache. Niache.
Si unasema tu kwa sababu umesema haudate na mchezaji wa Simba. Kwa hiyo tunataka tufahamu mchezaji au mtu wa kawaida.
Ni mchezaji ila sio wa Simba.
Timu gani?
Hapana, hana timu. Anacheza ndondo.
Anacheza ndondo?
Ehe.
Kwa sasa hivi yuko nyumbani tu anasubiri mashindano.
Ikitokea ligi ya mbuzi, ya ng'ombe, ya bunge nini, ya mikoa.
Watu waliosema bwana wake ni mchezaji na duka ile kamfungulia bwana wake ni ndio huyo ambaye anacheza ndondo.
Ukiangalia haraka haraka mtu anaenda kucheza ndondo hapo 50,000 20,000 anataka nifungulia duka.
Ndondo sio kina Mashaka Pogba wanalipwa mpaka milioni kwa mwaka. Juma Mjeshi amekusanya milioni 5.
Ai.
Au Mjeshi?
Nyoko. Kwa nini Mjeshi? Hapana.
Sasa kwa nini watu wao wamekuhusisha sana na mchezaji kutoka Simba imeenda sana au kwa sababu ni timu kubwa?
Labda tu watu wanapenda. Unajua binadamu bwana, wewe wacha ongea wanachopenda kuongea. Mwenye ukweli wote ni mimi mwenyewe. Na huyo mchezaji labda ukimpata umuulize. Si wamekupa jina la mchezaji, ukimpata wewe muulize, labda ataweza kukwambia. Na siku labda ikiwa kweli nitakwambia anko ni kweli.
Ikaenda mbali bwana, tunasikia mpaka bwana alienda kukutambulisha nyumbani.
Ala ala ala. Hey.
Binadamu wanaongea. Sasa nimekutana na wewe mwenyewe kwa sababu nikuulize ili tuweze kujua, kwa sababu wale wanaongea kama fununu.
Iwe kheri kama ilitokea hivyo jamani. Mimi inshallah mimi mwenyewe napenda kuwa mke wa mtu. Mimi mwenyewe napenda kuwa Sio lazima kuwa mke wa superstar, hata mke wa bodaboda.
Superstar mkubwa.
Ili mradi tu napenda kuwa mke wa mtu.
Huyo mchezaji ambaye anacheza ndondo, mna mpango wa kuoana? Mashallah. Anacheza namba ngapi?
Kiungo.
Kiungo. Kiungo fundi.
Fundi ndio, fundi zaidi.
Unamsupport vipi kwenye kazi yake?
Namsupport kwa labda yeye
Linganisha, unamsupport vipi kuhakikisha kwamba anazidi kusonga mbele, kwa sababu wewe ni star mkubwa, watu wanakujua.
Nampa moyo, namshauri, yeye nakuwa niko naye karibu sana, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya marafiki zake wengi wana, yani unajua wengi wanakuwa wanahangaika hangaika. Kwa sasa mimi nampa ule moyo, naambia sikia sasa. Mimi siwataki wao, nakutaka wewe. Wewe si una hela, mimi nakutaka wewe. Kwa hiyo nakuwa niko bench naye sana, yani hata kijana mawazo nini, yani hata kama kuna mwanamke huko nje anamsumbua, amsumbue tu, lakini mimi niko naye sana sana, nipo naye sana. Kwa hiyo naambia kwani wale wamefikaje? Wameanza moja, na wewe anza moja ufike kwenye 10, pambana, mimi niko nyuma yako, hivyo tu.
Ni marafiki gani ambao wewe huwezi kutembea nao kwenye nao kabisa, hasa wa kike?
So unakuta labda kwa mfano mnaenda kwenye shughuli, mnaenda wapi, rafiki ana kama rafiki yangu kwa hivyo.
Ya yeye.
Sio kuniacha ile kwamba umefika sehemu mmekaa kwenye meza hivi. Yaani kwa kama kuku, kila meza anaijua au kuongea na kila mtu kama unataka ujuli. Bana wewe, kila mtu kafika pale kwa mambo yake, unaona hai hai ile imeisha. So unataka mpaka mshikane mikono mkumbatiane muhangaike huku. Hata inogi. Wewe mwenyewe ukiwa unatoka na mwanamke wako, kwa mfano unatoka na mwanamke wako, kafika baa anasemeshwa yeye tu, wewe unajisikiaje? Aha, hata mimi sipendi mwanamke wa hivyo. Rafiki wa hivyo mimi simpendi.
Ndio.
Au rafiki kila mwanaume anamjua. Sasa tutakuwa wote wale wale jamani.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unawaambia pale mashabiki wa Aziza, lakini mashabiki ambao wanapenda kuja kununua kukusupport, wanakufuatilia YouTube, uwaambie sasa ili waje kukusupport dukani?
Mimi naomba sana kama walivyokuwa wananisupport YouTube, basi waje wanisupport na dukani kwangu jamani, karibuni. Jamani, hebu mpaka tuibe kwanza, ndo kwanza Januari kabichi kama nyama. Hebu jamani tusapotiane jamani, na mtoto anaenda shule mimi. Uje hata ununue hata socks, hata gadi. Gadi shilingi ngapi? 10,000 tu. Hata filimbi mtu kampulizie mtoto nyumbani. Hata kama sio refa.
Mimi ya Brazil nitaondoka nayo, Brazil ya kina Ronaldo de Lima. Hebu ichukue kidogo Malcolm Zumbe. Brazil ya kina Ronaldo de Lima 2002. Kipindi hicho sisi ndo tunaanza kuwa wakubwa, tunawafuatilia watu wanafanya shughuli zao. Ronaldo hapa ana kibwine hapa na kibwenzi. Ndo nakuja kumsupport bwana. Shilingi ngapi kama hiyo?
30,000.
30,000 tu.
30,000 ya.
Unapata faida kweli? Mbona unauza bei rahisi sana?
Mimi vitu vyangu vyote bei rahisi. Kila mtu akija hapa anashangaa.
Mikoani.
Natuma.
Kwa mchumba hapa inaonekana anakuja tu anajibebea anaenda kwenye ndondo.
Afu tena hana tabia hizo. Yeye ananiambia kabisa kwamba mimi hela yangu hii hapa, unapoenda kuchukua za jumla na mimi nichukulie, sina maisha. Si unajua mama mtu yeye. Kwa hiyo achukui vya dukani. Yeye mwenyewe ndo anasupport.
Bwana Aziza, shukrani sana. Bwana hongera sana.
Asante.
Fanya kazi kubwa sana na Mungu akubariki sana.
Amina.
Bwana huyo ni Aziza na hapa tuko dukani kwake Aziz Sportwear, duka kubwa la michezo linauza vifaa vya aina zote, jezi kali, kuna t-shirt lakini nimeona pia za casual za kiume, viatu vikali, laba, kadi, nguo za kukimbilia zile, viatu, training shoes, vitu vyote viko pakoni. Kiujumla vifaa vyote vya michezo viko hapa. Vinapatikana hapa karibia na kwa bei rahisi. Vifaa vingi bei rahisi bwana, vipo karibia na Tabata Segerea hapa opposite na Sheli. Kabla hujakata kona tu basi duka lake linatazamana na Sheli. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Bigado, Joga Bonito footballer. Ai.